Mambo vipi na karibu Mass TV. Na leo nataka nikupe historia fupi ya gwiji wa soka ambaye kwa sasa ni mstaafu wa mpira wa miguu wa kulipwa. Wengi tunamjua kama Ronaldinho Gaucho. Ukisikia utundu wa soka basi uko hapa. Mnamo mwezi Machi 21, 1980 huko Porto Alegre, Brazili, alizaliwa star wa mpira wa miguu Ronaldo de Assis Moreira. Baba yake mzee João Moreira alikuwa mchomelea vyuma, wakati mama yake akiwa muuza vipodozi wa kawaida kabla ya kuwa muuguzi. Ronaldinho alizaliwa kwenye familia iliyopenda mpira, kwani kabla ya kuchomelea vyuma na kuwa mlinzi katika uwanja wa Gremio, baba yake alikuwa mchezaji wa mpira. Mzee Joe alifariki Ronaldinho akiwa na umri wa miaka 8 tu. Roberto de Assis Moreira ni kaka yake Ronaldinho ambaye ndiye aliyekuwa meneja wake katika soka. Alicheza katika klabu ya Gremio na alikuwa tegemeo kwa familia yake, kwani aliamini ataweza kucheza vilabu vikubwa na kuikomboa familia katika wimbi la umaskini. Haikuwa bahati kwao, kwani Roberto alipata jeraha kwenye goti lililopelekea kuharibu maisha yake ya soka. Pia na dada yake anayefahamika kwa jina la Desi. Ronaldinho alipewa jina hilo kutokana na udogo wake kimuonekano, huku akicheza na watu waliomzidi umri na miili pia. Akiwa na umri wa miaka 13 aliwahi kupata umaarufu kwa kuifunga klabu yake ya nyumbani magoli 23 kwenye ushindi wa goli 23-0. Alipoanza kucheza klabu kubwa, alikuta mtu mwingine mwenye jina la Ronaldo ambalo ndilo jina lake halisi. Hivyo aliamua kutumia Ronaldinho kama wengi walivyozoea kumuita. Ronaldinho alianza mpira wa kulipwa katika klabu aliyocheza utotoni Gremio 1998 akiwa na umri wa miaka 20, akifunga magoli 47 kabla ya kujiunga na miamba wa Ufaransa Paris Saint-Germain akifunga magoli 17 na baadaye Barcelona 2003. Akiwa Barcelona, nyota yake iling'aa zaidi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kusakata kabumbu, huku akiwachenga wapinzani wake kwa mitindo na staili za aina yake. Wengi walipenda umahiri wake, hata ambao hawakuwa mashabiki wa timu yake walimpenda yeye. Akiwa Barcelona aliweza kunawiri na kufika kilele cha kunawiri, kwani Ronaldinho alicheza kwa misimu mitano akifanikiwa kushinda kombe la La Liga mara mbili na Champions League mara moja, Ballon d'Or 2005 pamoja na FIFA World Player of the Year. Mbali na mafanikio hayo, Ronaldinho alishinda kombe la dunia na timu yake ya taifa ya Brazili mnamo mwaka 2000 akiwa pamoja na wachezaji nguli kama Ronaldo na Rivaldo, na makombe mengine 97 akifunga magoli 33. Akiwa Barcelona alifunga magoli 70. Mnamo 2008, 2011 alihamia kuichezea klabu ya AC Milan akifunga magoli 20. 2011, 2012 akiwa Flamengo akifunga magoli 23. Atletico Mineiro 2012, 2014 akiwa na magoli 20. Timu zote za mwisho alicheza akiwa kwao Brazili. Ronaldinho alikaa kwa miaka miwili bila ya klabu yoyote hadi alipoamua kustaafu soka la kulipwa mnamo mwaka 2018. Ronaldinho anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Marekani milioni 90, zaidi ya bilioni 200 na milioni 700 za Kitanzania. Alimuoa Janaina Mendes ambaye alikuwa mtangazaji wa vipindi vya televisheni Brazili. Walifanikiwa kupata mtoto wa kiume João de Assis Moreira ambaye alimpa jina la baba yake mzazi. Katika mahojiano na vyombo vya habari, Ronaldinho aliwahi kusema kuwa baba yake aliamini yeye atakuja kuwa mchezaji hodari wa mpira kuliko kaka yake Roberto, jambo ambalo alifanikiwa. Mimi ni Fatina Suleimani.